Mbona kinyonge mwanangu, vipi Dakulu?
Ndio maisha uliochagua mwanangu.
Sema nini? Mimi nina mpango kazi nataka tukaufanye tena mwanangu.
Babu, hiyo mikato mimi nishaachana nayo mwanangu.
Na mipango mingi sana ya hela mzee wangu.
Achana na mimi mwanangu.
Dakulu, sikiliza mwanangu. Wewe chukua business card yangu hapa alafu nini tutaongea.
Sasa hiyo mimi ya biashara simaindi. Alafu unajua biashara hizi tunafanya kimaguma. Unampoletea harakati za kusema huko na huko na sababu biashara hapo weka biashara. Ukirudi rudi na hela. Zipo pesa ngapi bwana? Sikiza luka, unatakiwa ukiruka uletee hela. Sawa, jikatae basi. Luka basi faster, sakalai basi. Ah, Dakulu inakuwaje? Naona umeibuka utawala.
Sema mwanangu, maisha haya utaishi mpaka lini babu?
Ni sawa lako mimi si mind, kama leta dili leta dili babu sikia. Sikiliza, kila mmoja anakufa na maisha yake mzee. Masuala ya kusomeana kama kwa mchungaji mitikasio si hatumaini. Ndio maana nikakukataa kitambo.
Wakati natoka mishemishe zangu mwanangu, nimekutana na Dax.
Dax Mnyamwezi.
Lakini anaonekana maisha yake sio mabaya sana.
Ah, muone kaka line nini?
Nimemwona na mpira na drive.
Ah, mwanangu ana miguu miwili. Oya ana miguu minne. Oya muone kashakamata line.
Tuliongeongea kidogo, lakini mimi nilimkataa, ila aliniachia business card yake.
Je, yeah, sana huo ndo mchongo. Leta business card hiyo ni mcheki mwanangu. Unajua yule mwanangu hawezi kuniacha hivi hivi.
Sawa.
Nige business card. Kwa maskani mwanangu. Da!
Umeona bwana?
Mimi nipo nyumba ya pili tu kutoka hapa. Unaulizia tu kwa Mama Suzana, umenipata.
Kumbe ni karibu na hapa. Kaka Dakul,
Habari.
Salama brother.
karibu.
Asante.
Mdee, karibu chai.
Asante.
Karibu.
Asante. Naona leo umechelewa kurudi nyumbani.
Da, bwana, mambo yalikuwa mengi sana katika mizunguko yangu. Wakati naingia hapa nimekutana na kijana. Vipi, mnafahamiana vizuri?
Oh, Tony. Tony kaka. Yaani naweza nikasema Tony ni kijana mkarimu sana. Huwezi amini, ananisaidia kila siku kuchota maji. Ana roho ya huruma sana. Na ameniambia anakaa kwa Mama Suzi. Nahisi ni jirani na hapa. Au nimefanya kosa?
Ah, hapana. Mizali wewe umeona ni kijana mzuri na kusaidia kazi. Si vibaya. Kutokana na nyumba tuliokuwa nayo, upweke uliokuwa nao, sio vibaya kupata mtu wa kusaidia kazi ndogo ndogo.
Nikajua labda nimefanya kitu ambacho hukipendi. Nashukuru. Kila kitu kiko sawa.
Ni kweli lakini.
Dakulu yupo.
Hayupo, amechelewa kutoka kazini.
Anyway, nimempigia simu zake hapatikani. Akija mwambie nipo maskani. Ah, mzee Dakulu, naona upo kwenye unyama wako mzazi. Ah, kama kawaida. Oya Dakulu, mwanangu nimetoka zako kwako mwanangu, nimeambiwa upo gym. Sikia mwanangu, nimekutana na Dax, Dax kanipa mchongo.
Kama mambo yenyewe ndio yale mwanangu, siwezi kufanya chochote. Siwezi kabisa kufanya lolote. Na nilihisi hivyo. Ndio maana nikwambia kabisa. Nimeonana na mshikaji, ila wewe kama ulienda, mimi huko mwanangu siko kabisa.
Msikiliza Dakulu, hebu jiongeze babu. Wewe una kipengele kikubwa sana kuhusiana na binti lazima afanyie operation wa macho. Inahitajika milioni 15. Ufaa nini babu? Vipi? Sikia, ile familia unayofanyisha mazoezi mume wake na yule sister ana chapati nyingi sana. Alafu zamani alikuwa mtu wa kazi. Kwa hiyo yule sio kuact tu, ana act wale. Kwa hiyo jamaa akafanya uchunguzi wote kama vipi tuchezeshe. Tuchukue mavumba yale.
Dax anakupanga tu mwanangu, sababu hata ile yenyewe kunilipa wale hawana, anazungusha kipengele.
Alafu zingatia mwanangu, unatakiwa tupige kazi mradi tupate hela. Wewe una mambo magumu baadaye. Wewe nabo nini?
Niambie mwanangu. Sasa mchongo uko hivi mwanangu. Shakula ng'ombe mzima bado mkia mzee. Sijui umeelewa. Issue nzima lazima tukupe sabuni mzee. Tuichore ile funguo kwa sababu ndo unajua kila kitu mzee.
Okay, ndugu zangu, mimi nimewasikia vizuri na niko tayari kushirikiana na nyinyi kufanya kazi. Tafadhali naomba sijitokeze kama yale ya nyuma. Mdee. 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 Sawa sister, mimi nashukuru sana. Kesho Mungu akijalia tutaendelea na mazoezi. Nafikiri maendeleo yake si mabaya sana. Kwa hiyo mimi nafikiri haina shida.
Bana, kazi nzuri sana umefanya. Sasa wewe ndo professional.
Ombi langu tusikosee.
Sikiliza Dakolo. Sasa hivi tunafanya kazi kiprofessional. Sio kama zamani tulivyokuwa tunapita pita tu. Simuona jamaa alivyosogeza hichi kitu. Twenzetu tukapige hela mwanangu.
Sasa nitawapelekea mateknishaji wangu waende wakachonge funguo ili tufanikishe tuweze kufanya kitu ambacho tunahitaji kufanya. Afu pili, kesho kutwa tumalize kazi.
Poa. Umefanya nini sasa mwanangu? Yaani ilikuwa swala la kumaliza, tumefanya nini sasa? Sikiliza mwanangu, dili la pili unazingua. Na nachokwambia kitu kimoja kwenye dili zako zote kushirikisha kwa lolote. Unazingua sana wewe babu.
Oh, calm down. Calm down. Hii michongo kila siku mimi napoteza muda wangu ujue.
Sikiliza mwanangu, jamaa anajifanya mwema kama vipi tumsanue tule kipofu.
Mlishaharibu kila kitu wanangu, sio issue tena.